Kwa Joe Biden pale, kwa sababu kuna maheadlines kibao sana. Moja kati ya story kubwa ni kuhusiana na Megan Thee Stallion. Megan Thee Stallion bana ni moja kati ya rappers, female rappers wakali sana kutokea pande za Marekani, na yeye anashtakiwa, amefunguliwa mashtaka bana kutokana na unyanyasaji wa kihisia.
Yeah.
Unajua unyanyasaji uko aina nyingi sana eh?
Unyanyasaji wa kihisia ni upi?
Yeah. Of course kuna kesi kuhusiana na mpiga picha wake, mpiga picha wa zamani eh?
Mm.
Yeye kafungua mashtaka bana kwa Megan Thee Stallion kutokana na unyanyasaji wa kihisia na mazingira magumu ya kazi. Umeona eh? Sasa mshikaji anaitwa Emilio na kwenye shauri hilo hapo ambalo kalifungua anadai kwamba June mwaka 2022 2022 wakiwa pande za Ibiza, Megan alimlazimisha mtazame akiwa kwenye zile shughuli, unajua zile akiwa anafanya shughuli fulani hivi.
Eh. Eh. Ah, hapo sasa ndo nimeelewa.
Yeah.
Ina maana huo ndio unyanyasaji wa kijinsia tunao wa kihisia. Ina maana mwamba kitaalamu unapomwita mtu hisia zake zinapokuwa ni sawa sawa, tuseme tu mfano unamwita mtu akione kitu ambacho hawezi kukitumia, si ndio?
Yeah. Mm. Yeah.
Pale umemnyanyasa kihisia, kwa sababu kwanza hicho kitu anakitamani, anakihitaji,
Mm. Mm.
Mm.
feeling zote zimetamani hicho kitu, lakini humpatii. Ina maana moja kwa moja wewe umemnyanyasa kihisia.
Lakini kibaya zaidi ni kwamba tendo lilikuwa linafanyika na mwanamke mwenzake, unajua eh?
Eh.
Mm.
Ah,
Yaani jinsia moja kwenye gari.
Kwani hivyo ni vitu vya kushangaa? Mbona kwa wenzetu ni kawaida?
Sasa anashtakiwa umemnyanyasa mtu kihisia.
Kawaida sana. Yeah.
Ah.
Na umemlazimisha pia ashuhudie kile ambacho alikuwa anakifanya.
Au hawajakubaliana?
Eh?
Hawakukubaliana kipindi hicho?
Kwamba hayo mazingira magumu ya kazi.
Mm.
Hiyo hapana bana, hiyo haiwezekani.
Yaani kameramani unaambiwa njoo nitazame, si ndio?
Yeah. Mm.
Unanielewa?
Mm.
Mm.
Sio kama yeye alikuwa anashiriki, si ndio Jami? Ila njoo nitazame.
Yeah.
Kwa mantikio kama unamwambia mtu aje akutazame, huyu ahukumiwe.
Eh.
Ikibidi amlipe fine.
Emilio Garcia.
Kwa sababu mwamba hata anapotoka hapo tayari umemharibu kimawazo na kisaikolojia na kifeeling pia.
Mm.
Watu ni hatari sana.
Mm.
Eh.
Unaambia mtu njoo nitazame. Kuna kazi nyingine ngumu,
Yani kabisa. Na hiyo sio tu kwa Emilio, kuna wapiga picha kibao tu ambao wanakutana na hizo issue eh.
lakini
Mazingira magumu sana ya kazi.
hivi inakuwaje mpaka unamuita kameramani? Mfano director Steve hapo ndo anakuwa director wako Jami King.
Mm.
Unamwambia wewe njoo, lakini tukio unalolifanya wewe sio rafiki kwa huyu jamaa kushuhudia, lakini bado unamlazimisha bwana, njoo tazama. Mimi mwenyewe nakushtaki. Hata naamini hata director hapo ukimuuliza, kwa sababu huyu ni kameramani na ikatokea Steve,
Eh? Yeah. Mm.
Hawezi bwana, naomba
unapitia kwenye hii moment,
Mm.
nimjibie Steve, hawezi. Wewe unataka kumwonea?
Hawezi.
Yaani hawezi kuendelea kumwangalia mtu sijui unafanya matukio yako
Eh. Alafu unajua kwa mtoto wa kiume hiyo ni unyanyasaji fulani mkubwa sana eh?
wa kiakili.
Eh, kwa sababu da inakuwa sio poa.
Mm.
Eh, noma noma.
Director, kwa mtu, maana director wewe kameramani ni mwanaume.
Mm.
Mm.
Unaenda kuwashuti watoto wa kike, si ndio? Unaelewa?
Yeah.
But kwa kulazimishwa, kwa sababu huyu ni bosi wako, sasa utafanyaje?
Sure.
Binafsi hapo ilibidi aache kazi.
Mm.
Acha kazi kabisa.
Una mkataba.
Sasa kama unamkata sasa, basi ndio maana ameenda kumshtaki.
Yeah.
Kwa sababu wewe huwezi jua unapomuonyesha mtu unamlazimisha mtu akione hicho kitu. Je, baada ya kukiona akili yake,
Mm.
Mm.
hisia zake umeziweka katika hali gani?
Hali gani? Yeah.
Tatizo ndo linaanzia hapo.
Sure. That's too bad.
Haitakiwi bwana.
Too bad.
Makameramani bwana, tunawaonea huruma sana, kazi wanazopitia ni ngumu.
Mm.
Steve, poleni sana.